Hilo neno usome Mathayo 12:36 na 37. Hili neno linasema kwamba utawajibika kwa kila neno linalotoka kinywani mwako. Kwa hiyo hausemi tu maneno, you will not get away. Hayo maneno unayosema yawe mazuri au mabaya, siku Yesu akirudi kufanya hukumu atayahesabu yote. Kwa hiyo usizungumze kizembe au bila kujali. Lazima ujali, you should be mindful of what you say, kwa sababu uta account, utatoa hesabu kwa kila neno ulilowaambia wenzako, ulilosema kwa walimu wako. Si unajua Teacher Tiva, kuna watoto wanafukuzwa shule kwa sababu wanawaambia walimu maneno mabaya.
Very true.
Yes, kwa hiyo hakikisha hauingii kwenye adhabu kwa sababu ya maneno yako. Kuna siku wazazi wamekuchapa kwa sababu ulisema maneno yasiyofaa. Angalia kinywa chako, zungumza maneno ya neema. Na hayo maneno, uzuri ni kwamba neno la Mungu pia linakwenda na kutuambia kwenye kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 45, inasema kwamba hayo maneno unayoyasema yanatoka ndani kwako.